Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Naamini kwamba mpendwa u salama, na nafurahia zaidi sana kwa sababu Mwenyezi Mungu anatufanya sisi sote tuwe pamoja kwa kila kipindi. Kwa siku ya leo, kipindi kiko hewani ambacho kinasema kuhusu kwa nini mwanamke anadharauliwa. Mada hii, mpendwa msikilizaji, ni mada ambayo walio wengi wanajua kwamba ni muhimu zaidi. Maana ni mambo ambayo tunayaona, huenda na sisi kama vile wanaume tuko kati ya watu ambao wanadharau wanawake. Na kupitia mafundisho ya siku ya leo, tutaenda kugundua kwa nini mwanamke adharauliwe katika ulimwengu mzima. Kwa nini wanaume walio wengi, ijapo sio wote, wawadharau wanawake? Nini ni chanzo zaidi sana ya hii dharau ambayo imeingia wanaume kuwadharau wanawake? Katika kila aina ya dini, mwanamke anadharauliwa, mwanamke anawekwa nyuma, mwanamke yeye hana sauti. Jambo hili limetokea wapi? Tutaenda kuchunguza vizuri katika haya mafundisho, mpendwa msikilizaji, kwa ajili ya mwanamke. Na pamoja na hilo tena, tutaenda kuangalia, je, mwanamke ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, ambaye anamtumikia Mwenyezi Mungu, anaweza kweli kuvaa suruali? Maana ni mada nyingine ambayo inavunja vichwa, mada ambayo watu wengine hawajui waseme namna gani. Wengine wanaongea kama gisi wanavyofikiria, lakini hapa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu na kuangalia ndani ya maandiko, tutaenda kuchunguza haya mambo yote ambayo tumeyataja hapa, wapendwa wasikilizaji, na mengine ambayo hamjawahi kusikia, mtaenda kusikia kupitia kipindi hiki. Na ndio maana kitabu cha Mezali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Nayo Mezali ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Mwenyezi Mungu anaongea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba ni mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu anaongelea tena jambo lingine kuhusiana katika Yeremia 33:3 kwamba nihite, nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Mpendwa, kwa siku ya leo mambo msiyoyajua ni kuhusiana na mwanamke. Ili jambo la kudharauliwa mwanamke kuonekana kama vile si mtu, aidha si mtu, si binadamu, anaonekana kama vile ana thamani katika ulimwengu huu, inatokana na kitu gani? Tutaenda kuchunguza zaidi sana, mtajua kwa nini mwanamke anadharauliwa duniani kote. Hata ndani ya madhehebu hayo mnayoiita makanisa zenu, mwanamke hana heshima kama jinsi nilivyosema. Kwa hiyo kabla ya kuingia, tutaenda kwanza kuangalia kumuona huyu mwanamke katika aina tatu. Tutaenda kumuona katika aina ya kiroho, tutaenda kuona mwanamke katika aina ya nafsi na katika aina ya kimwili. Mwanamke ni nani? Maana walio wengi hawajui mwanamke ni nani. Leo mtaenda kufumbuliwa mumjue mwanamke ni nani. Na wanawake wasiojijua wanawake ni wa akina nani, wataenda kujijua kwa siku ya leo wao ni nani. Ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 ambaye inasema, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Wapendwa, unaposoma kitabu hiki cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 inasema kwamba Mwenyezi Mungu ndipo alipofanya nini? Alipomuumba mtu na alipoumba watu na samaki na kila kitu kama jinsi tulivyosoma hapa. Lakini kuna swali ambalo nimelipata kutoka kwa wasikilizaji wangu wapendwa ambao wanaonifuatilia kuhusiana na kitabu hicho hicho. Maana unapotazama katika kitabu hicho hicho tena kwenye kitabu cha kwenye sura yake ya pili ya Mwanzo 18 tena nasema, kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyo mwanaume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Sasa kuna swali ambalo limetokea sasa, huyu mwingine mwanamke ambaye ametokea kwenye Mwanzo 2:18 ni nani tena? Kwa sababu tayari tumeshaona kwenye Mwanzo 1:26 wameshasema kwamba Mwenyezi Mungu alifanya nini? Aliumba mtu aza watu. Nikupenda kuwaonyesha kwamba wapendwa wasikilizaji, Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 18 yani ni mwendelezo wa Mwanzo sura yake ya kwanza.
Kwa hiyo msifikiri kwamba labda Mwenyezi Mungu aliumba mwanamke mwingine, kwa sababu kuna swali ambalo liliulizwa kwamba kuhusu Lilith kama Lilith. Huyu mwanamke ambaye Lilith, wengine wanaita Lucy. Lilith. Lilith ni pepo, wapendwa wasikilizaji. Na huyu Lilith ndiye wanayefanya wanapenda kuamini kwamba yeye ndiye aliyekuwa mwanamke wa kwanza ambaye Adamu alikuwa naye, na baadaye sijui kwa sababu ya fujo ambayo ilisumbua ulimwengu akaona kwamba fujo inasumbua zaidi sana, akatoka akakimbia, vitu kama hivyo. Ndivyo vitabu hivi ambavyo wanasema kwamba ni vitabu vya vinavyowekwa mashaka, ambayo ni livre apocryphe. Kuna baadhi ambavyo vinasema hivyo, lakini si kweli. Unaposoma Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 na Mwanzo 2:18 ni mwendelezo, yani ni kitu ambacho kiko sambamba ambacho wanaendeleza tu, ni kukumbusha. Na zaidi sana unapoangalia kwenye hiyo Mwanzo 2 unaangalia sana ni maisha ya Adamu na Hawa ndani ya bustani ya Edeni, wanaongelea zaidi sana jinsi walivyokuwa zaidi. Lakini unapoangalia Mwanzo 1:26 wanaanza kuonyesha jinsi watu walivyoweza, uumbaji ulivyoanza. Sasa wakaingia kiundani zaidi sana katika Mwanzo 2 na kuonyesha maisha jinsi yalivyokuwa katika bustani ya Edeni, jinsi mtu alivyopewa, Mwenyezi Mungu alivyoita wanyama wote aje awapange majina, Mwenyezi Mungu apate kuangalia ni namna gani, ijapokuwa Mungu haoni, aweze kuangalia namna hiyo, ili aangalie namna gani mtu atakavyowapanga majina. Kwa hiyo wale wote ambao wanafikiri kwamba labda Adamu sijui alikuwa na huyo kama Lilith, baada ya hapo ikaona kama sio vizuri, Mwenyezi Mungu akamuumbia sasa Eva. Hapana, ni Eva tu, ni Adamu na Hawa, Hawa ndio waliumbwa tu, wengine wote ni mapepo mtupu ambao wanapenda kuingiza. Na unapoangalia katika maandiko, usifikiri kwamba jinsi wanavyosema sura ya kwanza, sura ya pili ndivyo inavyofuatana. Nitakupatia tu mfano. Unapoangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 18 mstari wa 15. Unaposoma hapo na ukimaliza hapo tena uongezee kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wake wa 18. Yaani 15 mstari wa 15, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 inaongelea kwamba Musa anawaambia wana wa Israeli kwamba Mwenyezi Mungu atawafanya nini? Atawainulia nabii kama yeye ambaye ataweka maneno yake ndani yake na watu wanatakiwa kumsikiliza. Unapoenda sasa kwenye Kumbukumbu la Torati 18:18 utakuja kugundua kwamba ni hapo sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa kwamba nitakuinulia, nitawainulia nabii kama wewe. Sasa unapoangalia utajiuliza kweli Musa anaweza kafahamu kile ambacho ataambiwa na Mwenyezi Mungu aanze kuambia wana wa Israeli, halafu baadaye sasa Mungu akuje kusema kile ambacho tayari ameshaambia taifa la Israeli? Hapana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko hivi tu na unaona ni mambo ambayo yako sawa sawa, hakuna tofauti. Yani ni wale ambao waliweka ndani ya Biblia ndio waliobadilisha hivi, lakini historia ni moja. Nafikiri kwamba kuhusiana na hilo tumejibu hilo swali ambalo linaleta mashaka, na sio mtu mmoja, ni watu wengi ambao wana mashaka kuhusiana na hilo. Labda ni huyu Lilith na mambo mengine yaweza Lucy. Hapana, haya yote ni mapepo, mademon ambayo ilitokea, sio kwamba ndio Adamu alikuwa na mwanamke mwingine alafu vikawa hivi. Hapana, hiyo sio hivi. Sasa tunaendelea, wapendwa wasikilizaji, mada yetu msisahau inahusu mwanamke. Kwa nini mwanamke anadharauliwa zaidi sana katika ulimwengu huu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22 nasema hivi: basi Mwenyezi Mungu akamletea huyo mwanamume usingizi mzito, na alipokuwa usingizini akatoa ubavu wake mmoja na kuufunika na kupafunika mahali pale kwa nyama. Wapendwa, hapa kuna ufunuo fulani. Wanasema kwamba mtu ambaye ni Adamu alikuwa ni nafsi ambayo iko hai. Maana Adamu alikuwa akiishi katika ulimwengu wa nafsi, nusu nafsi na nusu kimwili. Kwa sababu ni nafsi ambayo ilikuwa na mwili, ndio maana alikuwa akiishi katika ulimwengu wa nafsi na ulimwengu wa kimwili. Sijui kama inaeleweka, nusu ulimwengu wa nafsi na nusu ulimwengu wa kimwili. Sasa mara ya kwanza mwanadamu kuwa mdhaifu ni kipindi ambacho yeye mtu ambaye ni Adamu alipolala. Hiyo ndio mara ya kwanza mwanadamu kuwa mdhaifu. Maana yule asiyechoka, mpendwa msikilizaji, ikiwa huo hauchoki, hauwezi ukalala. Sijui kama inaeleweka. Yeyote ambaye hachoki halali. Na ndio maana unapotazama vizuri mbinguni hakuna vya siku kwamba usiku mchana, aidha siku ya kwanza siku ya pili, maana watalala watafanya ni kitu gani? Hawachoki. Ndio maana kile ambacho tunachokuambia kila wakati kwamba wanasema Mwenyezi Mungu akajipumzisha. Mwenyezi Mungu hawezi kujipumzisha kwa sababu yeye hachoki. Kwa hiyo hiyo sio mada.
Sasa wakati ambapo mtu alipolala usingizi mnono kabisa, ni wakati huo ambapo alipokuwa mdhaifu. Na huu udhaifu, wapendwa wasikilizaji, haukuwa udhaifu wa dhambi, lakini ulikuwa udhaifu ambao umeletwa na usingizi. Maana Mwenyezi Mungu alipenda kufanya kitu fulani ambaye mwanamke huyo aliumbwa. Yaani mwanamke alitoka katika ubavu, katika nyama, kati ya nyama ya moto. Na ni wakati huo ambapo mtu alipokuwa amelala kabisa, mpendwa msikilizaji, ndipo mambo yote yalitokea. Mwanamke akafanyiwa nini? Akatolewa, akatolewa. Na unapochunguza, wapendwa wasikilizaji, unapoangalia kwenye tafsiri mbalimbali jinsi Adamu alivyokuwa amelalishwa na malaika, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana haja ya kufanya hivyo, aza Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu alikuwa amelalishwa juu. Msikilize hapa, kuna ufunuo, wapendwa wasikilizaji. Alikuwa amelalishwa juu, naye mwanamke akatolewa chini, akatolewa kwa chini. Nitaenda kudhibitisha kwenye tafsiri nyingine ya Kifaransa. Mwanamke akatolewa kwa chini. Na ndio maana mwanaume ni mkuu kuliko mwanamke, kwa sababu yeye ametoka, kinachotoka juu ni kikuu kuliko kile ambacho kimetoka chini. Ndio maana mwanaume ni mkuu kuliko mwanamke. Hiyo, huu ni ufunuo kidogo ambao unapenda kuambiwa. Tunathibitisha haya kidogo katika kitabu cha Bible de l'Épée mu Kifaransa, Genèse 2:22 inasema hivi: Et Dieu forma une existence de l'inclination qu'il avait prise d'Adam et forma son existence charnelle et la fit demeurer avec Adam. Hapa ufunuo ni kwamba tulisema kwamba moto ambaye ni Adam, yeye alikuwa ni nafsi hai. Na hapa wanatuambia kwamba Dieu forma une existence de l'inclination. Hiyo inclination ndio napenda tuongelee zaidi sana, tuende kukiona. Inclination ni nini? Mkifaransa wanasema c'est une action d'incliner la tête ou le corps. Yaani ni namna, ni kitendo cha kuinamisha, kwa mfano kichwa, aweza kuinamisha mwili. Kuinamisha mwili. Na huo ndio, yani ndio aina ambayo Adamu aliwekwa wakati mwatu alipotoka ndani yake. Kwa hiyo ndio maana aliwekwa hivi, alafu mwatu ambaye ni Eve akatolewa sasa kwa chini. Huu ni ufunuo wa kwanza, mpendwa msikilizaji, kupenda kuonyesha kwamba mwanaume ikiwa ni yeye ndiye mkuu ni kwa sababu yeye ametoka juu, mwanamke ametoka kwa chini. Hiyo kwanza ieleweke. Lakini bado tunaendelea zaidi sana kuangalia ufunuo mwingine na ambao unaendelea hapo hivyo. Hatujaangalia ni nini kinachosababisha mwanamke adharauliwe, lakini tunaangalia kwanza mwanamke katika aina ya kiroho, kinafsi na kimwili, ili kwanza tumjue kwanza mwanamke ni wa namna gani, alafu sasa tuende kuangalia kwa nini mambo yote yanamtokea hivyo. Kwa hiyo ni mfano Adamu jinsi alivyokuwa, alikuwa ni nafsi ambayo ni hai, alikuwa ni mfano wa ulimwengu wa nafsi, na huyu mwanamke ndiye aliyekuwa mfano wa mwili ambaye ametoka, ni nyama ambayo imetoka ndani ya Adamu. Yaani Adamu yeye alikuwa ni nafsi ambayo iko hai pia, na mwanamke yeye alikuwa ni mfano wa mwili, huu mwili ambao tuko nao ambao unaonekana. Sasa kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba wakati Adamu alipolazwa usingizi ambao ni mnono kweli kweli, usingizi wa hali ya juu, kuna nguvu moja ambayo ilimtoka, ambayo Mwenyezi Mungu aliitoa. Na hiyo nguvu ambayo Mwenyezi Mungu aliitoa ilienda kumtengeneza Eve, ilienda kumtengeneza mwatu, ilienda kumtengeneza muto, huyo mwanamke ambaye ni Eve. Kwa hiyo ili ni kupenda kuonyesha kwamba huyo mwanamke ambaye ametoka ndani ya Adamu ni mwanamke ambaye alikuwa na uwezo wa hali ya juu. Maana nafasi ambapo hiyo nyama ilipotokea ni nafasi ambayo kulikuwa uwezo wa Adamu wa hali ya juu, na kati ya huu uwezo ambao alikuwa nao kulikuwa sehemu ambayo ilitoka, ambayo ilitolewa, ambayo ilienda kumtengeneza huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ambaye alitoka ndani ya Adamu sio mwanamke ambaye wa kudharauliwa, si mwanamke ambaye wa kuonewa kama jinsi tunavyoangalia wakati huu. Tutaenda kuonyesha umuhimu wa mwanamke, tutaenda kuonyesha nguvu alizo nazo mwanamke, tutaenda kuona mambo yote haya. Kitabu cha Ayubu sura ya 32 mstari wa 8 nasema, lakini hiyo roho iliyomo ndani ya mtu, hiyo pumzi ya Mungu mwenye nguvu ndiyo inayomwezesha mwanadamu kufahamu. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba Nguvu ambayo ilimtoka Adamu ili kumuumba Eva ilitoka kwenye roho ya Adamu. Kwa hiyo Eve aliumbwa na nyama ambayo inatoka kwenye roho ya Adamu ili kumtengeneza nani? Kumtengeneza Eve mwenyewe. Na ndio maana Eve naye alikuwa mwanamke ambaye ana uwezo wa kutisha zaidi sana, na tutaenda kuwaonyesha ndani ya maandiko na kudhibitisha zaidi sana kwenye maandiko mbalimbali ambayo inaonyesha kweli kweli kama Eve, mwanamke wa kwanza, hakukuwa mwanamke wa kawaida kama watu wengine wanaweza wakafikiria, wanapata historia yake, mwanamke alikuwa hivi, akafanya hivi, akadanganywa. Hakukuwa mwanamke wa hivi hivi wa legelege. Tutaenda kuona. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 31 mstari wa 10 nasema hivi: mke mwema, mke mwema kweli apatikana wapi? Alama ya kuuliza. Huyo mwanamke huyo ana thamani kuliko johari. Ana thamani kuliko johari. Narudilia wapendwa, hapa tunaingia sasa. Mke mwema kweli apatikana wapi? Huyo ambaye ni mwanamke ana thamani kuliko johari. Ni kupenda kuonyesha kwamba mwatu ambaye ni Eve, huyu mwanamke alikuwa na thamani kuliko johari. Na johari ni nini wapendwa? Johari ni aina ya jiwe, ni aina ya majiwe aidha ya mawe ambayo ni ya thamani. Na ndio maana tutaenda kuangalia vizuri umuhimu wa huyu mwanamke na nguvu aliyokuwa nayo na thamani ambayo alikuwa nayo. Tayari wanakuambia kwamba huyu mwanamke ambaye ni mwema ana thamani kuliko johari. Msikilize hii. Kwa hiyo wakati mwanamke wa kwanza alipoumbwa, wapendwa wasikilizaji, huyo aliumbwa na uweza wa ajabu ambao wanawake wengi wameupoteza kwa siku ya leo. Huo uweza ambao mto aliokuwa nao, aliyoumbwa nao, wanawake wengi katika ulimwengu huu wameupoteza. Na ndio maana wanawake wanadharauliwa. Lakini kwa mujibu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa siku ya leo mtaenda kugundua thamani yenu ili kwamba msidharauliwe tena katika ulimwengu huu. Tutaenda kuonyesha mama, dada, kipindi hiki ni kwa ajili yako. Wapendwa, wakati shetani alipomuona huyu mwanamke baada ya kuumbwa, alielewa kitu fulani. Alielewa kitu fulani. Na baada ya kuelewa hicho kitu fulani, wapendwa wasikilizaji, ndipo alienda akaenda kupitia moja kwa moja kwa huyo mwanamke, kwa sababu alielewa kitu fulani, kuna kitu fulani. Na kwa nini yeye Ibilisi apitie kwa Eve ili kumdanganya? Kwa nini alienda kwa mwanamke aende kumdanganya mwanamke? Tunaposoma kitabu huko mwanzo, tunajua namna gani shetani alivyoingia, jinsi alivyoanza kuuliza maswali kwa lengo la kupenda kumpoteza huyu mwanamke. Na kitu gani alichokiona? Aliona kitu gani kutoka kwa huyu mwanamke? Sasa wapendwa, tutaenda kuwafunulia kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwa nini wanawake wanadharauliwa sana ulimwenguni pote. Nasema kote, maana mwanamke hapewi thamani yake, anadharauliwa. Hatujui kwa nini. Wengi walio wengi hawajui kwa nini, lakini mtajua kwa nini kwa siku ya leo. Nikupenda kuonyesha kwamba kudharauliwa kwa mwanamke katika kipindi hiki aza wakati wowote ule ulianzishwa na Ibilisi mwenyewe. Wakati alipomuona huyo mwanamke ambaye ni Eve, aliona kwamba wameingia katika mashindano, na hapo ndipo pepo ya kumdharau mwanamke ilipoanza kuingia moja kwa moja. Kwa nini nasema hivi? Jibu liko katika kitabu cha Mithali ambayo tumesoma ya 31 mstari wa 10, ambayo inasema mke mwema kweli apatikana wapi? Huyo ana thamani kuliko johari. Kwenye tafsiri nyingine inasema marijani. Mwanamke huyo ana thamani kuliko marijani, aidha kuliko johari. Sasa unaposoma kitabu cha Ezekieli sura yake 28 mstari wa 13, inamwongelea Ibilisi, na msikilize vizuri jinsi inavyosema. Ulikaa Edeni, bustani ya Mungu, ulipambwa kwa kila namna ya johari, akiki, topazi, yaspi, zabarajadi, bereli, sardoniki, Johari ya rangi ya samawiti, almasi na zumaridi. Ulikuwa na mapambo ya dhahabu. Yote uliwekewa tayari siku ulipoumbwa. Wapendwa, yaani shetani yeye alikuwa na uzuri wa kupindukia. Alikuwa amefunikwa, amevikwa kila aina ya mawe ya thamani. Wakaanza kutaja johari, akiki na kadhalika, kama gisi mlivyosoma, kama gisi mnavyoelewa vizuri wapendwa. Na hayo mawe hayo ambayo alikuwa amefunikwa shetani yalikuwa yanamngarisha, ya kumuonyesha kwamba uzuri wake. Na unaposoma vizuri hii sura ya 28, wanakuambia kwamba hata viumbe vingine vilikuwa vikimtamani kwa uzuri aliokuwa nao. Viumbe vingine ambavyo vilikuwa naye katika bustani hiyo ya Mwenyezi Mungu vilikuwa vikimtamani kwa uzuri, kwa sababu jinsi alivyokuwa akiwaka kwa ajili ya mawe hayo. Lakini wanakuambia wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanamke, mwanamke huyo alikuwa na thamani zaidi kuliko hayo mawe yote ambayo shetani aliyokuwa amevikwa. Maana wanakuambia kwamba mwanamke mwema huyo ana thamani kuliko johari, na johari ni pia ni moja kati ya mawe ambayo yalikuwa yakimfunika shetani. Na ndio maana mwanamke alikuwa na thamani kuliko shetani Ibilisi, kuliko Ibilisi yale mawe, aiza ule uzuri aliokuwa nao wakati alipokuwa katika bustani yake Mwenyezi Mungu ambaye ni Edeni. Sijui kama inaeleweka. Na ndio maana hapo moja kwa moja uadui ukaingia. Sema, inakuwaje huyu mtu ambaye ameumbwa huko kwa udongo hawe na thamani kuliko jinsi mimi nilivyokuwa? Haiwezekani. Vita vikaanza moja kwa moja ni hapo. Msifikiri kwamba vita vilianza kwenye Mwanzo sijui 3 hadi 15. Hapana. Hapo ndipo ugomvi ulipoanza. Hapo ndipo mashindano yalipoanza moja kwa moja ndani ya shetani. Mithali ya 31:10 nasema mwanamke mwema ana thamani kuliko johari. Naye shetani wakati alipoona hayo yalimuumiza, akasema, tazama hiki kiumbe kidogo ambacho kilicho na thamani zaidi ya nilivyokuwa mimi, ambaye ameumbwa katika ulimwengu huu. Mimi nimeumbwa katika ulimwengu wa kiroho na nilikuwa ninang'aa, nina aina ya kila mawe yote. Sasa yeye ana thamani kuliko vile vyote ambavyo mimi nilikuwa navyo. Haiwezekani. Nitamwonyesha. Nitamwonyesha. Huyu ndio Ibilisi anavyoongea. Hivyo ndivyo Ibilisi anavyosema. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba, wapendwa wasikilizaji, mwanamke wa kwanza ambaye ni Eve alikuwa na thamani kuliko mawe yote aliyovikwa Ibilisi, aliyokuwa nayo shetani. Mwanamke huyo alikuwa na thamani ya hatari kuliko mawe yote ambayo shetani alikuwa nayo. Na ndio maana alipomuona tu moja kwa moja aliumia sana, alihuzunika vya kutosha. Shetani aliumia, alikumbuka jinsi alivyokuwa akisifiwa. Akakuja kuona kwamba huyu mwanamke hawezi kumsifia kwa sababu mwanamke ana thamani kuliko yeye jinsi alivyokuwa. Ikaanza kumuumiza. Lakini kitu ambacho kilisababisha matatizo yapate kuingia, shetani alielewa kitu. Shetani alielewa kwamba huyu mwanamke huyu ana thamani kuliko mimi. Lakini mwanamke mwenyewe hakujua thamani yake, na hiyo ndio tatizo ambayo inasumbua hata leo. Mwanamke hajui thamani yake, na ndio maana anadharauliwa, na ndio maana hana heshima, haheshimiki tuseme, kwa sababu hakujua, hajui. Eve mama yenu alikuwa na heshima, alikuwa na thamani kuliko shetani. Shetani alilijua hilo, lakini yeye mwenye thamani mwenyewe hakujua kama ana thamani hiyo. Na hilo ndio tatizo ambayo lipo hadi kwa muda huu. Kwa hiyo napenda kuambia wewe mama unayenisikiliza na kuniona, wewe dada unayeniona kwa siku ya leo, hujui thamani yako. Hujui thamani yako. Lakini Baba anakupenda zaidi, na ndio maana kwa siku ya leo ataenda kufunulia na kuonyesha thamani yako, ili usidharauliwe tena katika ulimwengu huu, ili watu wasikushushe tena, ili uonekane mtu ambaye una umuhimu katika ulimwengu huu. Eva alikuwa na thamani kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho, sana tena sana, ambayo shetani alielewa, lakini Eva hakuelewa. Adamu alijua thamani ya Eva, Ibilisi naye alijua thamani ya Eva, lakini Eva mwenyewe hakujua thamani yake. Hakuwa anajua kama ana thamani zaidi sana kama gisi shetani alivyoelewa mapema. Na ndio maana kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9, tafsiri neno la Mungu. Hii ni tafsiri neno la Mungu, sasa tafsiri ziko mbalimbali. Inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za samani. Nafikiri kuna mambo fulani ambayo mtaenda kujiuliza hata tatu. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele. Hiyo ni swali ambayo mtajiuliza. Wala dhahabu na lulu wasiweke, wala kwa nguo za thamani. Vitu vitatu. Tuende kwenye tafsiri ya Habari Njema, inasema hali kadhalika na wataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara kuhusu mavazi yao, wavae sawasawa na si kwa urembo wa mitindo ya kusuka nywele, kujipamba kwa dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa. Tutaenda kuongelea mambo ya matatu ili tuende kuyaweka wazi kuhusiana kusuka, kuhusu kujipamba kwa dhahabu, aidha tuseme hata mahereni, za sheneti za dhahabu na nguo za samani. Vitu vitatu tutaenda kuongelea ili tuende kuweka kwanza wazi kuhusiana na hilo. Wanaposema mwanamke kutokusuka nywele, kwamba mwanamke hawezi kusuka nywele, hiyo sio kweli. Ni tafsiri ambayo labda haikueleweka vizuri. Hapa wanaposema kwamba mwanamke asiweke, kwa sababu unaposoma Habari Njema inasema kwamba wavae sawasawa na si kwa urembo wa mitindo ya kusuka nywele, kwa sababu kuna aina nyingine ya namna gani. Unapochukua nywele zako unasuka kwa kila aina yote ile ambayo unapenda, haijakuwa vibaya, lakini unapoongeza vitu vingine, mesh, periki, unaweka mambo mengine ambayo yako tofauti na nywele zako, mambo mengine. Hiyo ndio system ambayo walikuwa nasema. Mwanamke kusukwa si kosa, ni vizuri, lakini sio kusukwa kwa meshi, aidha kusukwa kwa nywele zingine ambayo ni bandia. Hilo ndio kosa. Cha pili, wanaposema hapa kwamba mwanamke asivae sijui mambo ya mahereni ya dhahabu, aidha cheneti za dhahabu na nini. Kwa nini kwanza wanasema namna hii? Nitawaambia kwa nini. Kwa sababu mwanamke yeyote yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, ambaye anatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, huyo ameshakuwa na thamani kuliko hata dhahabu. Ndivyo inavyosema. Sijui kama inaeleweka. Mwanamke anayemwogopa Mwenyezi Mungu, ambaye anampenda Mwenyezi Mungu, ambaye anatembea katika woga wa Mwenyezi Mungu, huyo kiroho ameshakuwa kwanza na thamani kuliko johari, kuliko kila aina yote ile ya jiwe ambalo ni la thamani. Kwa sababu wakati mwanamke anapochukua anaweka, aidha anaweka, ni kwa sababu anapenda kuwa mzuri. Lakini mnaambiwa kwamba hata kama hamjaweka hata kitu chochote, ninyi tayari mmeshakuwa wazuri, kwa sababu mwanamke anayemwogopa Mwenyezi Mungu huyo tayari ameshakuwa ni mzuri, kwa sababu uzuri wake unapita hata dhahabu, unapita uzuri wa dhahabu. Hiyo ndio maana yake wanasema hivyo kwamba msijiweke kujipamba kwa dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa. Swali kuhusiana na mavazi ya gharama kubwa, tatizo iko wapi? Ikiwa una pesa zako na unaenda kununua mavazi ambayo ni ya pesa ya kutosha, dhambi iko wapi? Ikiwa hizo pesa hujaziiba, aidha vingine za kwako na vingine umeenda kununua, tatizo iko wapi? Aidha una pesa zako unaenda kununua gari ambayo ni ya thamani zaidi sana, kuna kosa gani? Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunatakiwa kuwa tunayasoma na tunaelewa kwa nini yameandikwa hivi, kwa nini yameandikwa hivi.
Kwa hiyo huyo ndio mwanamke kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 37 mstari wa 32 nasema, mtu mwovu humvizia mtu mwema na kujaribu kumuua. Wapendwa wasikilizaji, ni kupenda kuonyesha kwamba wakati shetani alipoona kwamba huyo mwanamke ana thamani zaidi sana kuliko yale mawe ambaye alikuwa amevikwa, alianza sasa kumvizia. Alipenda sasa kumuua. Alianza sasa kumvizia, kumtafuta ni namna gani ataenda kummaliza. Kama jinsi nilivyokuambia mpendwa msikilizaji, kwa sababu unatakiwa kwanza kuelewa hao watu waliumbwa namna gani. Adamu yeye alikuwa ni jiwe, naye Kristo alikuwa ni mwamba. Mtaniuliza Adamu alikuwa jiwe namna gani? Maana wanakuambia kwamba Adamu aliumbwa kwa mavumbi ya dunia, aidha sijui namna, kwa mavumbi ya udongo, tuseme namna hii. Sasa unajua vumbi kwanza ni nini? Ni tupunje twa majiwe ndio vumbi, na unapovikusanya moja kwa moja inakuwa ni jiwe. Kwa hiyo Adamu yeye mwenyewe mwili wake jinsi alivyoumbwa, yeye alikuwa ni mawe, yani ni jiwe tuseme. Kwa hiyo shetani yeye hawezi akalinganishwa na Adamu, kwa sababu shetani yeye alivalishwa. Kwa kitu ambacho unavalishwa kinaweza kikatolewa, lakini yeye aliumbwa na hicho kitu. Yaani tuseme kama vile mwili wangu ndio umeumbwa na hayo mawe ya samani. Kwa hiyo mimi ni jiwe moja kwa moja na Kristo ni mwamba. Sasa huyo mwanamke alitoka katika hilo jiwe. Kwa hiyo ni moja kati ya mawe ambaye alikuwa ndani ya Adamu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ndio maana wakati Ibilisi alimwangalia, akamwangalia Eve, akasema nitafanya kila liwezekanalo ili nimuondolee huyu mwanamke hiyo thamani yake aliyonayo. Nitaenda kutoa hiyo, nitafanya vyote ambavyo nitaweza. Huo ndio mwanzo wa chuki, mpendwa msikilizaji, kati ya Ibilisi na mwanamke. Hapana kwenye Mwanzo 3:15. Hapo ndio kulianza moja kwa moja ndani ya bustani. Ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 25 nasema hivi: huyo mwanamume na mkewe wote walikuwa uchi, lakini hawakuona haya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Eve alikuwa na matendo mazuri dhidi ya mume wake. Alikuwa vizuri, alikuwa na mwenendo mzuri, alikuwa ananyenyekea mbele za mume wake. Alikuwa na matendo mazuri, na ndio maana hawakuwa wanaonana haya. Yaani aibu ni kama kuna matatizo ambayo yapo. Yaani mnaanza kugombana, yaani mnaanza kuongea mambo ambayo si mazuri, kuchafuana tuseme. Ndio maana yake. Walikuwa uchi lakini hawakukuwa wakionana aibu haiza haya. Tutaenda kuwafunulia tena mambo mengine kwa uweza wake Roho Mtakatifu. Na ndio maana wamesema hivyo, hawakuona aibu. Na unapoangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9 inasema, hali kadhalika na wataka wanawake wawe wanyofu na wenye busara kuhusu mavazi yao. Napenda kuonyesha kwamba kupitia uwezo wa Bwana, Eve, ingawa tunajua kwamba alikuwa uchi, lakini tujue kwamba alikuwa na mavazi. Ingawa Eve alikuwa uchi na Adamu wote walikuwa uchi, lakini walikuwa wamevikwa mavazi. Ayubu sura yake ya 10 mstari wa 11 inasema hivi: uliumba mwili wangu kwa mifupa na mishipa, ukaifunika mifupa yangu kwa nyama na ngozi. Kwa hiyo nyama na ngozi ni nguo ambazo Adamu na Eve walipewa ili kufunika. Kwa sababu kinachofunikwa ni nini wapendwa? Ni nafsi. Nafsi ndio inayovaa, inavaa mwili. Na huo mwili ni nyama na ngozi. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ingawa walikuwa uchi, lakini walikuwa na nguo. Kwa hiyo ni nafsi iliyokuwa imevalishwa nguo, lakini mwili ulikuwa uko uchi, kwa sababu mtu ni nafsi. Hiki unachokiona ni udongo mtupu, lakini utu wangu ni katika nafsi. Maana nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayo kufa, sio mwili. Sasa kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 7 inasema hivi: mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani ya mtini Wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Macho yao yakafumuliwa. Ina maana macho yao ilikuwa bado kabla haijafumbuliwa walikuwa waoni? Walikuwa wanaona. Katika kipindi ambacho kiliwahi kupita niliwahi kuongea hii, huu ni ufunuo. Wakati unaposema kwamba macho yao yakafunguliwa, ni macho ya kimwili ambayo ilifunguliwa. Yaani macho, kwa sababu walikuwa katika ulimwengu wa nafsi, walikuwa wakiona na macho ya nafsi. Wakati walipotenda dhambi, moja kwa moja yale mambo ya nafsi ambayo walikuwa wakiyaona yakajifunga. Maana wameshakuwa na dhambi tayari, wakaanza kuona sasa kwa macho yao hii ya kimwili. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Huu ni ufunuo ambao mnapendwa kuambiwa naye Mwenyezi Mungu. Na hivyo wakatambua kwamba wako uchi. Wanaposema kwamba walitambua kwamba wako uchi, ni kwamba walitambua kwamba tayari wameshakuwa na matendo ambayo ni mabaya. Wameshamkosea Mungu. Yaani hawako tena vizuri, wanajihisi aibu, maana mambo wanayoyafanya, walioyafanya si mazuri. Kwa hiyo moja kwa moja wakati alipofanya hivyo shetani alifanya jitihada ili kwenda kutoa ile thamani ya yule mwanamke ambaye alikuwa nayo. Na baada ya yeye kufaulu, alianza kufurahi akasema basi nimemkomesha, nimempata. Kwa sababu hilo ndio lilikuwa lengo zaidi sana, ili aende kutoa thamani ya huyo mwanamke ambaye alikuwa nayo. Maana Eve hakujua thamani yake. Angelijua thamani yake na angejua umuhimu na uzuri na aliyokuwa nao, shetani asingelifanya kitu chochote. Lakini tatizo ni kwamba Eve hakutambua. Na ndio maana wewe dada, wewe mama unanisikiliza, unaniona, haujui thamani yako tu, na ndio maana unaona wanakuonea. Ndio maana wanakudharau, lakini haujui. Ila leo utaenda kujua thamani yako na hautadharauliwa tena. Maandiko yanasema kwamba Adamu na Eva walitengeneza nguo. Sasa twende kuangalia ni nguo za aina gani ambazo walitengeneza. Na je, mwanamke anaweza kavaa suruali? Nafikiri kwamba ni mada nyingine ambayo itatikizisha watu wengine. Je, mwanamke anaweza kavaa suruali? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 22 mstari wa 5 inasema hivi: wanawake wasivae nguo za wanaume na wanaume wasivae nguo za wanawake. Anayefanya hivyo ni chukizo kwa Mungu. Wapendwa, hapa wanakuambia kwamba mwanamke wakati anapovaa nguo za mwanaume ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu, ni kosa, ni kufuru tuseme. Kwa sababu anayevaa nguo, ikiwa ni mwanamke anayevaa nguo za mwanaume, yaani anapenda kuwa kama vile mwanaume. Na mwanaume anayevaa nguo za wanawake, huyo naye pia anapenda kuwa kama vile mwanamke. Na hivyo si vizuri. Ni aina ya kuiba, ni wizi wa jinsia. Unaiba nani? Yaani unasema kwako, unasema kwamba mimi sipendi gisi Mungu alivyoniumba. Angeniumba mwanaume, aza angeniumba mwanamke. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo wanasema kwamba mwanaume hastahili kuvaa nguo za mwanamke. Vivyo hivyo mwanamke hastahili kuvaa nguo za mwanaume. Wengine wataniuliza, kwa sababu nyumbani kwetu barani Afrika tunajua kwamba kuna wanaume, hasa wanawake huwa wanavaa, kuna mara wanavaa nguo za wanaume, waume zao tuseme ndani ya nyumba. Je, ni vizuri au si vizuri? Hapo wanaongelea kuhusiana na wanaume na wanawake. Kwa hiyo msikilize vizuri maandiko jinsi yanavyosema. Kwa hiyo mwanaume hastahili kuvaa nguo za wanawake, na hivyo hivyo wanawake hawastahili kuvaa nguo za wanaume. Sasa nikupenda kuonyesha kwamba wapendwa wasikilizaji, mwanamke akivaa nguo ya mwanaume, mwanamke akivaa nguo ya mwanamume, maana yake anapenda kuwa kama vile mwanaume. Naye mwanaume akivaa nguo ya mwanamke, huyo anajishusha na anashusha utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mnaona utofauti jinsi ulivyo. Anashusha utukufu wake Mwenyezi Mungu aliyokuwa alio nao. Sasa tuangalie sasa ni zipi nguo za wanaume na wanawake. Je, mwanamke anaweza kuvaa suruali? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba mwanaume asivae nguo za wanawake na wanawake wasivae nguo za wanaume.
Wanaposema mwanaume asivae nguo za wanawake, kwa sababu tuende polepole, mwanamke asivae nguo za mwanaume na mwanaume asivae nguo za mwanamke, wewe ndugu yangu unayenisikiliza, unaielewaje ile? Unalielewaje? Je, mwanamke anaweza kuvaa suruali? Kwa sababu hili ndio mada. Ikiwa jibu ni hapana, ikiwa jibu ni hapana kwamba mwanamke hawezi kuvaa suruali, tunajua kwamba kuna suruali ambazo zimeshonwa aina ya kike. Unapoziona, unapozichunguza we mwenyewe, hata kwa umbali tu, unapoangalia unasema hata we mwenyewe, ah, hizi ni za kike. Sijui kama inaeleweka. Je, mwanaume anaweza kuvaa hizo suruali ambazo wewe mwenyewe kwa mfano umeangalia unaona kwamba wamezishona aina ya kike? Je, mwanaume anaweza kavaa hizo suruali? Huenda labda akivaa hizo suruali tayari watu watasema kwamba amejitransversi. Sijui kama inaeleweka. Sijui kama unaelewa ninakoelekea ni wapi. Narudilia tena. Kuna aina za mishono ya suruali ambazo unapoenda hata dukani uende kununua, unakuja kuona hii ni aina ya kike. Je, wewe mwanaume, ikiwa mnasema kwamba mwanamke hawezi kuvaa suruali, je, wewe mwanaume unaweza ukavaa hiyo suruali na watu wakakuona kwamba unavaa suruali ambayo iko sawa? Kwa hiyo mbele ya kuendelea zaidi sana tuangalie gisi Mwenyezi Mungu anavyosema mwenyewe. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21 inasema hivi: Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hapa kuna mafundisho mengine ambayo anasema kwamba Mwenyezi Mungu aliua wanyama, akatoa, akakata, sijui akatoa nani ngozi za wanyama akawatengenezea nguo. Hapana. Mwenyezi Mungu alifanya nini? Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi. Aliumba. Mungu, mnafikiri kwamba Mungu anaweza, wengine wanafikiri, nimewahi kusikia mafundisho fulani ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu alitoa ngozi, hiyo ngozi, aliua nyama akatoa ngozi, alafu Adamu kama na Hawa wakafanya hiyo sadaka, vitu kama hivyo. Hapana, huu ni uongo, hakuna hivyo. Mwenyezi Mungu hakuchinja nyama, hakufanya vingine, aliumba. Mungu ambaye ameumba kila kitu anaweza akashindwa kuumba kitu fulani kitoke? Na mnapoangalia hizo ngozi, sijui kama nguo za ngozi ambazo Mwenyezi Mungu aliumba, watu wote wanafikiri labda ni kutoa sijui nani, unachukua ng'ombe sijui wanachinja zile, sijui ile ngozi ya ng'ombe aiza ya mbuzi, ndio mnafikiri labda hizo ndio nguo ambazo Mwenyezi Mungu aliwatengenezea. Hiyo ndio picha ambayo mko nayo. Kwa hiyo haiwezi kuwa nzuri, itakuwa inanuka harufu na vingine mambo kama hayo, lakini sio hivyo wapendwa wasikilizaji. Lakini hiyo sio swala, hilo sio swala. Tunapenda kuangalia ni aina gani ya nguo ambazo Mwenyezi Mungu aliwatengenezea hao watu wawili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3:21, tafsiri ya Ulimwengu Mpya inasema hivi: na Yehova Mungu akamtengenezea Adamu na mkewe mavazi marefu ya ngozi ili wavae. Unapotazama kwenye tafsiri zingine mbalimbali kabisa za kutosha hata 4, 5, 6 za Kifaransa zinaonyesha kweli kweli kwamba Mwenyezi Mungu aliwatengenezea kanzu za ngozi, zilikuwa ndefu. Na huo ni ukweli, nathibitisha, nasema na kaza, Mwenyezi Mungu aliwatengenezea kweli nguo ambazo ni ndefu, na hizo zilikuwa ni kanzu, zilikuwa kanzu za ngozi. Lakini tunajua kwamba kwenye kanzu kuna aina mbalimbali. Kuna aina ya wanaume na kuna aina ya wanawake. Tunajua sote barani Afrika wale watu ambao wanaingia kwenye maombi, si mnasikia wanakuwa wanavaa kanzu. Je, zile kanzu ambao wanavaa wanaume zinakuwa aina za kike? Hapana. Kwa hiyo kuna kanzu ambazo ni aina za wanaume na kuna kanzu ambazo ni za aina za kike. Hata katika maandiko wanasema kwamba malaika huwa wanavaa makanzu, hata wanavaa kanzu, au kanzu yake ilikuwa hivi. Hata Kristo mwenyewe alipofariki kule waligombania kanzu yake pia. Si ndivyo tunajua?
Na hata kwenye maandiko wanasema kwamba oh, kanzu yake na inajaa hekalu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanapenda kuonyesha kwamba kweli kweli hata wanaume wanaweza wakavaa kanzu. Lakini ni kanzu ya aina gani? Ni kanzu aina ambayo imeshonwa kwa aina ya wanawake, aidha ya wanaume kumradhi, ndio ambayo wanaume wanaweza wakavaa. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kuna aina mbili za kanzu, kanzu aina ya wanaume na kanzu aina ya wanawake. Hii inaeleweka. Nikupenda kuambia kwamba ikiwa kuna suruali ya mwanaume, vivyo hivyo kuna suruali ya mwanamke. Yanajua yataumiza watu wengine, lakini huu ndio ukweli ambao upo hata ndani ya maandiko. Unapoenda sokoni, wewe mwanaume kununua suruali, unapoona suruali ambazo zimeshonwa kwa aina ya kike, je, utanunua? Nauliza kama utanunua. Naamini hautanunua. Utasema kwamba hizi ni za kike, kwa sababu kuna aina mbili za suruali, kuna aina mbili za suruali. Hata t-shirt hivyo hivyo. Tunajua kwamba ninapovaa hii kwa mfano, wengine watajua kwamba ni ya wanaume kwa sababu naifungia upande gani na mwanamke anafunga upande gani. Kwa hiyo ikiwa kuna kanzu ambayo ni ya mwanamke, ujue pia kuna kanzu ya mwanaume. Ikiwa kuna suruali ya mwanaume, ujue pia kuna suruali ya mwanamke. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kuna suruali za kike na kuna suruali za kiume. Hiyo ieleweke kwanza, kwa sababu unapoangalia nguo yenyewe inakuambia kwamba hii ni ya wanaume na hii ni ya wanawake. Unapoiangalia tu moja kwa moja unaona hivi. Lakini hapa narudilia na kaza tena, lakini angalisho, natoa angalisho, sio kwa sababu kuna aina mbili, aidha kuna aina ya suruali ya kike kwamba we mwanamke unaweza ukavaa suruali yoyote. Angalisho, nasema, narudilia na kaza maneno yangu, angalisho. Kwa nini nasema angalisho? Kwa nini angalisho? Tunajua kwamba kuna aina kweli kweli za suruali ambazo utakuja kuona zinabana mwili. Utakuta kuna jinsi ambazo zinabana mwili, unaona maumbile yote yanajichora ndani ya suruali, yanaonekana kweli yote. Na kuna watu wengine, wanawake wengine ambao wameumbwa na maumbile ambayo ni ambayo akivaa moja kwa moja yanaonekana kabisa moja kwa moja, kila mtu anaona kwamba wow, mwili wote unajibana, unajichora. Aina hiyo ya suruali, hata kama ni aina ya kike, wewe unayojiita kwamba ni muumini haustahili kuivaa. Hii inakaza tena, narudilia. Kwa nini? Unajua, wakati unapovaa nguo kama hizo ambazo zinabana hivi, mnafikiri ni kitu gani ambacho kinatendeka katika wakaka ambao wako ndani ya kusanyiko? Unapopita hivyo wanakuangalia, na nyinyi ambao mnaenda kutoa sadaka, hivi mnafikiri ni kitu gani ambacho kinawafikia wakati mnapovaa nguo hizo? Inawaumiza kwa sababu hazistahili hizo. Maana tunajua kwamba kuna aina za suruali ambayo mwanamke anaenda anashonewa, anakuja kuvaa na anavaa inamstahili vizuri. Ni aina ya kike ambayo maumbile hayaoneshi, iko tu inajiheshimia vizuri. Hizo unaweza ukavaa, hiyo unaweza ukavaa ambayo iko vizuri, ambayo haionyeshi mwili wako, ambayo inastamili, sijui kama inaweka mwili vizuri. Hiyo unaweza ukavaa. Kwa hiyo mnapovaa hizo jinsi zenu ambazo zinabanabana, mnaenda mnavaa, mnatoka nje, mnajua kwamba wanaume watawaangalia. Na kuna wengine ambao wanajua kwamba naenda navaa hivi, maana watakaponiangalia na bado watanifuata tu, Wengine wanafanya hivi, wanajua kwamba navaa hivi. Wengine wakati unapojiangalia kwenye kioo, unavaa, unaangalia pembeni pembeni, unaangalia hivi, unasema wow, hapa nitawapata kweli kweli. Kwa hiyo unapoenda unatembea, hata unaona kwamba wanaume wako nyuma, unasema hapo. Unaenda unatembea ile kutembea ile ya maminyanga ile. Unajua kwamba wanaume wako nyuma huko, bado nitawaumiza leo. Hiyo ni kosa, ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Ni kufuru. Sasa wakati mwanamke unapovaa, hata sasa nikuonyeshe namna gani kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu. Wakati unapovaa hivyo dada yangu, wakati unapovaa hivyo mama yangu, nguo ambayo inakubana, halafu unatoka unaenda barabarani, wanaume wanakuona, wewe unafikiri kwamba wanakupenda, unafikiri kwamba wewe ndio unapendwa, lakini sio kupendwa dada yangu. Ndio maana wanaume wanaendelea tena zaidi na zaidi kukudharau, wanaendelea zaidi kukosea heshima. Na wakati wanapokuona hivyo, moja kwa moja wanaanza kutamani. Sio kutamani kwa sababu wakuoe, lakini wanapenda kukutumia kama vile chombo cha ngono. Wanakutumia kama chombo, hawakuoni, hawaoni zaidi sana umuhimu wako, heshima yako, lakini wanaangalia kile ambacho wanakiona ndicho wanachokifuata. Na ndio maana wanaendelea kukudharau. Wanapokuona hivyo, ataleta kila pesa anakupatia. Wewe nakupenda, nitakuoa. Baadaye anaenda kutembea na wewe, anakuacha. Unaendelea kuvaa hivyo, mwingine anakuona, wow, anakufuata. Hivyo hivyo unakuwa ni chombo cha kutumiwa na kila mtu. Na hapo ndipo unaendelea kupoteza thamani yako, na ndio maana mwanaume anaendelea kukudharau zaidi. Wakati unapovaa nguo kama hizo, usifikiri kwamba unapopita mitaani kila mwanaume anakuangalia sema wow, niko mzuri. Hauko mzuri, sio uzuri huo. Wanaangalia kile ambacho wanakiona, na hicho ndio kitu ambacho wanatamani zaidi. Lakini mwanamke ambaye anaogopa Mwenyezi Mungu, huyo tu, wakati wanapomwangalia tu hivi, kila mtu wow, wow, wow. Hauna haja ya kuvaa nguo za ajabu ajabu ili kwamba upate kuonekana kwamba wewe ni mwanamke mzuri. Tayari uzuri unao, lakini umesahau. Unafikiri labda ukivaa hivyo ndio uzuri wako utaonekana, lakini unapofanya hivyo unaenda kujidharaulisha tena, ile heshima yako inaendelea kudidimia. Lakini unapojua thamani yako kiroho hata kimwili, hakuna mwanaume awezaye hata siku moja kukudharau, hata umoja. Mimi najua ninachokisema, najua thamani yako, na ndio maana nasema hivi, lakini wewe haujui thamani yako. Utakapogundua utakubali siku moja haya ninayokuambia kwa siku ya leo. Na hilo ndio lengo la Ibilisi. Ibilisi aliona, akaona akasema wow. Na ndio maana anaendelea anaandaa mafundi kutengeneza hizo nguo ili wanawake wachukuliwe tena kama vile vyombo. Hivyo ndivyo anavyofanya. Unapoangalia gisi hiyo mitindo ambayo wanafanya, mavazi mengine ambayo yanaendelewa kuundwa, mkono hakuna huku imekatika, huku ndio kuna mkono. Wengine unaona nguo za ndani. Hivyo unamfikiri kwa nini haya yote? Ibilisi alielewa kitu ambacho kimo ndani ya mwanamke, ambacho mwanamke mwenyewe hajielewi. Lakini wakati mwanamke atakapojielewa, tunaenda na maandiko, mtaenda kuona. Kwa hiyo mwanamke kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu anastahili kuwa namna gani? Anavaa namna gani? Anaweza kufanya nini? Hawezi kufanya kitu gani? Kwa sababu mwanamke, mmeambiwa kwamba mwanamke wa namna hiyo yeye ana thamani kuliko hata dhahabu, ana thamani kuliko hata johari, ana thamani kuliko yale mawe yote ambayo Ibilisi alikuwa amevikwa katika bustani ya Mwenyezi Mungu kabla hajaanguka. Ndio mwanamke huyo, ndio thamani ya mwanamke. Na muangalie namna gani mawe ya thamani gisi yanavyo wazungu wanavyoenda nyumbani kwetu ili kutafuta hiyo mawe ya thamani, kwa sababu ni mawe ambayo yana thamani kweli kweli. Lakini nyinyi mko na thamani kuliko hayo mawe. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, mwanamke hastahili kuvuta sigareti. Wakati unapovuta sigareti, Unavuta pamba, aiza pamba ya pepo, ya mapepo. Sijui naweza kusema la laine de démon. Ndio unavuta. Mwanamke ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu usifanye hivyo, usivute sigareti. No. Mwanamke ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu sio kufanya nini, kunywa pombe, alkoholi hadi kulewa. Ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini sijasema kwamba mwanamke hawezi kunywa alcohol. Sijasema hicho. Aidha kwa mfano wakati anapokula anatumia waini, sijasema hicho. Lakini hata kama atafanya hivyo, anatakiwa kufanya hivyo yote kwa kiasi kulingana na baba. Sijui kama inaeleweka. Kulingana na baba. Na yule ambaye hanywi akae hivyo. Ni vizuri kukaa hivyo. Mwanamke ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu hastahili kuwa na ginekolojia, yule ginekologe tuseme, ginekolojia mkiswahili. Mwanaume. Huu niko na ginekolojia mwanaume, unaenda kwa hospitali kule, unapanua miguu yako, anaanza kuangalia, anachunguza nini? Ya si ni abomination. Mwanamke kuwa na ginekolojia mwanaume, na wewe unasema kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu, unaenda kwa hospitali, unapanga appointment, unafika kule, unaikaa kwenye meza, unafungua miguu yako, mwanaume anaanza kuchunguza, anaanza kuangalia. Oh, si anatumika tu ni kazi yako, hana mawazo kama ni abomination, ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Muangalie kwanza vizuri, hapo awali ni wagunga ndio waliokuwa wakizalisha. Lakini jiulizeni, kwa nini wakati huu wanaume wanaanza kuzalisha? Imekuwa namna gani? Utakuta mwanaume naye mzima tu yuko kule ginekolojia. Mimi namzalisha. Unazalisha zamani wagunga, wanaume hakuna. Mwanamke anayemwogopa Mwenyezi Mungu hastahili kuinua sauti yake mbele ya mume wake. Hastahili kumtusi mume wake. Hastahili kumfokea mume wake. Ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwanamke anayefanya hivyo, nasema anainua sauti kwa mume ambaye pia anamwogopa Mwenyezi Mungu. Ujue kwamba unainua sauti yako mbele ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na hapo moja kwa moja unakuwa lahana. Unakumbuka mfano wa Miriam na Haruni? Si walimteta Haruni? Walimteta Haruni kwa sababu Haruni alimuoa mwanamke wa Ethiopia. Sasa nani aliyeadhibiwa? Ni Miriam. Alipata nini? Ukoma. Sasa kwa nini hawakumwadhibu Haruni? Angalisho. Kwa hiyo ni kufuru mwanamke kumtumbokea mume wake, kumtusi mume wake. Ni kufuru. Sasa ninyi mnajiita kwamba mnaamini Mwenyezi Mungu, mwanamke ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, utakuja kuona kwamba kwenye television kuna hizi wanasema kwa Kifaransa série télévisée. Yaani kuna wanasema nini? Kuna aina za filamu, tuseme filamu ambazo zinaendelea. Kwa mfano msimu fulani unaanza hadi mwisho. Mingine ambayo ni mambo ya mapenzi kwa mfano. Kwa kweli sio vizuri kwa mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kuangalia, ijapo sijasema kwamba ni dhambi za sio dhambi, lakini wakati unapoendelea kuziangalia zaidi kila wakati zitaenda na kurudisha rudisha nyuma zaidi sana, na baadaye utaenda kufanya mambo mengine ambayo haukutarajia kufanya. Kwa hiyo mjiepushe nayo mambo yote kidogo kidogo. Kwa hiyo iwe dhambi isiwe dhambi, lakini angalieni mambo ambayo mnaweza mkafanya na ambayo msiyoyafanya. Kuna wandugu, kuna mpendwa ambaye aliwahi kuuliza kuhusiana na game. Ni game gani ambayo mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu anaweza kaangalia na asiangalie? Hata labda tugusie hata mpira ikiwa ni dhambi au sio dhambi. Mimi ninachokijua na kitu ambacho ni muhimu ni hiki. Unajua kuna game ziko tofauti tofauti. Kuna zile game ambazo kwa wakati huu kuna zile game za vita, za kuuana, za kufanya mambo mengine. Kwa nini? Zinakupatia faida gani?
Kuna gimu zingine ambazo zimo, lakini ni ukiangalia ndani yamo ni mapepo. Yaani kwa kila mchezo kuna pepo nyuma yake. Unapoangalia mpira, sijui wewe ni mshabiki wa Chelsea, sijui mshabiki wa Barcelona. Mfano.